You don't need to worry about your life. Tulikotoka ni kubaya, tunakuelekea ni kuzuri zaidi. Because the best is yet to come. If you believe it, you can clap a hand to Jesus. We are still moving forward. Safari sio rahisi wala sio ndogo. Bwana ameniambia kwamba waambie wanangu niko upande wao. I told him, talk to your people. Akaniambia, I have something to tell them. I am with them. And I will never leave you, he never leave us. Praise God, hallelujah. Upendo wa Mungu ni mkuu sana kwenye maisha yetu ambao hauelezeki. Safari imekuwa ni ya kuwaacha watu wengi sana nyuma, lakini glory belong to Jesus. Wewe umekusudiwa na Mungu. Ameniambia kwamba unavuka mwaka kwa sababu yako mambo hata kuidhirisha dunia kupitia wewe. Yako mambo haujayaona utayaona. Yako mambo ulikuwa unayasikia utayaona kwa macho. Mwaka unaokuja utakuwa ni mwaka wa kushangaza kwenye maisha yako, unamtumainia Mungu. Ulitamani kumwona Mungu, Bwana naye atakuonekania. Ameniambia safari ni ndefu, lakini safari ndefu yenye ushindi. Ameniambia kwamba kama jinsi ambavyo ametushindia mwaka huu kutuweka hai, ndivyo ambavyo hata mwaka ujao atatushindia. Akaniambia fungua Biblia, soma katika Yohana Mtakatifu 14. Mimi pia nimekuja kwenye pulpit kuifungua na kuisoma. Aliipata niambie. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza. Basi hicho ndicho chaniambia. Mpe mic yule pale.
Nitasoma katika jina la Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Praise God, hallelujah. He spoke to me, talk to them. Wasifadhaike mioyoni mwao. Wanamwamini Mungu, waniamini na mimi Yesu Kristo niliye mwana wa pendo lake. Hii ndio neno ambalo napaswa kutembea nalo, kwamba Bwana ameniambia nimwamini Mungu, niko mimi na wewe pia. Ameniambia you don't need to worry about your life. You don't need to worry about your future because you trust God. Trust even me because we are together. God Father and God Son, the same. God Father and God Son and God Holy Spirit, the same. He spoke to me, talk to them. Open the Bible. Ndio maana huwa napenda kwamba neno nalosoma awe Bwana amenipa. Praise God, hallelujah. Yamkini wako baadhi ya watu wanafikiria kwamba kuna watu, kuna sehemu ulikuwepo katika mwaka fulani, walisha declare vitu vingi kwenye maisha yako, ukafikiri na hapa Ni hivyo hivyo. Hapana, usifadhaike. Hapa asema Bwana. Kwa tofauti akisema mtu na asema Bwana. Hapa asema Bwana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaoamini Mungu, niamini na mimi. Do you believe Jesus? Stretch your hand if you believe Jesus. Stretch your hand if you believe Jesus. I don't see the hand of people there. Do you believe Jesus? Unamwamini Yesu Kristo? Unamwamini kuwa ni Bwana Mwokozi wako? Kama unamwamini, nyosha mkono wako juu. If you believe, kama unamwamini Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wako, nyosha mkono wako juu. Oh my God. I'm happy to hear that. I'm happy to see that. Nimefurahi kuona hivyo. Kama mwosha mkono kuashiria kwamba unamwamini, usifadhaike moyoni mwako, shusha mkono. Clap your hand to Jesus. Usifadhaike kwa sababu yale ambayo amesema nakwenda kuwa yanakwenda kuwa. Usifadhaike kwa sababu he the same yesterday, today and right now, tomorrow and forever. Praise God, hallelujah. Usifadhaike kwa maana yeye ndiye ishi. Usifadhaike kwa maana yeye ni mfalme wa amani. Ndio maana amesema kwamba mwaka unaokuja ni mwaka ambao inakwenda kufunuliwa ile amani ambayo hukuiona. Usifadhaike kwa sababu hautakuwa peke yako kwenye njia yako mafanikio. Usifadhaike kwa sababu hautakuwa peke yako katika safari yako. Utakaoianza tarehe 1, hautakuwa peke yako. You are not alone. Hakuwa peke yako. Na mpaka sasa ni Bwana, hauko peke yako. Na mpaka kesho ni Bwana, hautakuwa peke yako. Na mpaka milele ni Bwana, hautakuwa peke yako. Kama yale ambayo adui aliyapanga mwaka huu ulimshinda, Bwana alikushindia. Vivyo hivyo hata mwaka ujao hakuna ambalo adui atafanikiwa kwako. Maneno yanauma ikiwa hasa ya Mungu. Maneno yanaishi ikiwa hasa ya Mungu. Na anaonena ni maneno ya Mungu, yataishi kwenye maisha yako. Hata usipoomba ya maneno yatanena mbele ya maisha yako. Kuna sababu ya maneno ya Mungu kutembea kwenye maisha yako. Kuna sababu ya mtumishi wa Mungu kutamka maneno fulani kwenye maisha yako. Ina maana kama hao ndio maneno ambayo hata usipoomba yenyewe yatasimama kwa ajili yako. Kwa kuwa hayo ni maneno sio ya mtu, bali ni maneno ya Bwana. Na maneno ya Bwana hayatanguki, yanatimia kama yalivyokusudiwa. Halitakuwepo la kukushinda wewe. Haitakuwepo litakalosimama mbele yako. Kwa maana Bwana atakaa upande wako. Kama ambavyo mwaka huu amekushindia, mwaka ujayo atakushinda na atakuvusha pia kwenda mwaka mwingine. Amesema usifadhaike, kwa maana adui yako amemshinda.
Amesema usifadhaike, kwa maana wale maelfu mamilioni walioinua vita juu ya maisha yako aliwashinda. Anasema tena usifadhaike kwa mwaka ujao, vita itakayoinuka haitakushinda wewe, kwa maana ni mwaka ambao yale ya kupasayo amani yatakujilia. Praise God, hallelujah. Una mashaka kuhusu kesho? Una mashaka? Angalia saa yako, inakwambia kama Bwana anakupigania. Saa yako inakwambia Bwana anakuvusha. Ukiangalia saa yako vizuri, inakwambia Bwana anakuvusha. Ukiangalia saa yako vizuri, saa yako ukiangalia vizuri, inakwambia kwamba wewe ni mteule wa kuingia mwaka 2018. Saa yako ukiangalia vizuri, kama una saa yako na saa moja, hiyo ina shida. Praise God, hallelujah. Inaongelea saa ambazo zinatambua wakati wa kujiliwa kwako, saa ambazo zinatambua kwamba yale mambo yakupasayo amani yanakwenda kufunuliwa. Praise God, hallelujah. Nani ambaye ana saa ambayo correct yuko? Nani? Saa ambayo iko sawa. Nani ambaye ana saa yake ambayo anasema nasema ukweli saa yake? Anainua binti yule pale, ehe. Anasema? Ya kwako unasemaje? Na mwingine nani saa 6? Wanaosema saa 6 ndio waonyeshe mikono juu. Saa ngapi? Saa 7. Kwa hiyo saa inamaanisha nini? Kwamba wakati wa kujiliwa kwako umekaribia. Praise God, hallelujah. Clap your hand to Jesus. Hiyo saa inaashiria kwamba adui wewe sio saizi yake. Hiyo saa inaashiria kwamba vita iliyoinuka umeishinda. Hiyo saa inaashiria kwamba umauti sio sehemu.